Unaweza ukapitia mazingira fulani ambayo watu wengi wakawa hawakuelewi. Usiogope watu kutokukuelewa, lakini tu inabidi uweze ukae chini na kujiuliza, je, kwa nini watu hawa hawakuelewi? Mara nyingi mtu ambaye unakuwa na kitu kikubwa ndani yako, majority ya watu huwa hawakuelewi. Tunaona mfano wa Moses. Moses alikuwa na kusudi ndani yake ambayo ilibidi awatoe wana wa Israeli kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Lakini kuna kipindi kilifikia Waisraeli walikuwa hawamuelewi Moses. Wanaona hapa itakuwaje sasa hii, mbona turudishe kule, malalamiko yanakuwa mengi kuhusiana na Moses. Lakini kwa sababu Moses yeye ndo ambaye alikuwa anajua sababu ya yeye Mungu kumweka katika wale watu, na Mungu alikuwa anampa taarifa Moses ili kuweza kuongoza wale watu wa Israeli, hakupaniki wala kuteteleka. Lakini lolote lilipokuwa linatokea bado alimrudia Mungu na kupata taarifa kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mifano ya wengi, kina Paul walikuwepo, waliudhiwa sana. Paul alifungwa, alifanya kila kitu, walimfanya kila kitu. Stefano yupo, naye ilikuwa hivyo hivyo. David wakati anampiga Goliath, kuna mambo mengi walikuwa wamwamini, wanaona atawezaje, itakuwaje, itakuwaje. Kwa kuna namna fulani ya maisha ambayo tunaweza tukawa tunaishi, ukikatishwa tamaa mtu unataka kudidimia kabisa, haina haja ya kudidimia. Twende hata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Naye alipita kwenye mazingira, aliishi kwenye mazingira ambayo watu hawakumuelewa wengine. Wakaona anaongea nini? Mbona ni kweli anaongea vitu ambavyo vinatutouch moja kwa moja? Mbona anaongea vitu ambavyo yani tunajiona sisi the way jinsi tulivyo? Mbona hivi na hivi? Wanaanza kumcriticize muda mwingine kwenye vitu ambavyo have make sense. Lakini yeye mwisho wa siku akasema, mimi nimekuja kwa ajili ya haya. Mpaka pale wanaenda kumpeleka msalabani aende akasulubiwe. Wao walizani wanafanya katika kumkomesha. Kumbe katika yale yote ilibidi afanye yale yote ili sisi tuweze kupata ukombozi wote kwa ujumla. Kwa popote utakapokuwa unapitia ndugu yangu, hali ngumu yote utakapokuwa unapitia, usiogope. Yesu Kristo alishafanya yote kwa ajili yako, lakini kama ashafanya yote kwa ajili yako, inabidi tuweze kujua na kujifunza sababu ya sisi kwa nini tunaishi kwenye dunia. Popote utakapokuwa ukiona unachukiwa, nimesema kaa chini, fikiria sababu ni nini. Lakini kama sababu ni haieleweki, wewe kwa sababu unaongea ukweli, wewe kwa sababu Mungu anakutumia kwa namna kubwa, usihofu wala usikutishe yoyote, kwa sababu adui yoyote atakayekuwa kwako, atakayefanya uadui na wewe, hatakuwa adui yako, atakuwa adui wa nani? Adui wa Mungu. Mungu atadili naye, Mungu atapambana naye huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lengo lake Mungu anataka lile kusudi aliloliweka kwa kila mmoja mmoja wetu liweze kutimilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiogope kwa lolote. Mungu kwa upande wetu, hakuna atakayekuwa kinyume chetu. Na sisi tukiwa katika yeye, yeye ndo atapigana kwa ajili yetu. Tusiteteleke kwa lolote. Na sijui tukabatilika kulingana na mawazo batili ambayo watu wanakuwa wanatupa. Tusimame katika msimamo ule ule kwamba Mungu ndio kimbilio letu na yeye ndio atuwezeshaye kukamilisha kila kitu. Barikiwa sana and be blessed.